Ni faida, faida. Lakini ili mtu aweze kufa kwa faida, lazima umpe Yesu maisha. Maisha yana mwisho, na Yesu mwenyewe ni uzima. Yesu ni uzima. Pasipo Yesu hakuna uzima. Pasipo Yesu ndani yako unaishi maisha ya hasara. Na ukimwona mtu anaishi maisha bila Yesu, anaishi maisha ya hasara, na akifa amekufa vibaya, amekufa vibaya. Nje ya Yesu maisha yako ni shetani. Ndio maana Biblia imesema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi nao ni dhahiri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, wanywa pombe ni watoto wa Ibilisi, wavuta sigara ni watoto wa Ibilisi, wanywa chang'aa ni watoto wa Ibilisi, wazinzi ni watoto wa Ibilisi, wachawi ni watoto wa Ibilisi, na watoto wote wa Ibilisi. Umeibiwa, shetani anakuchinja, unachinjwa, shetani ni chinja chinja, mpige shetani na atakukimbia. Mkaribia Mungu naye atakukaribia. Na kushauri ndugu yangu, maisha yako, maisha mpe Yesu, kwa maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ndugu yangu, kama una Yesu, maisha yako yanaongozwa na shetani, unaishi maisha ya hasara, hasara. Mtu akifa bila Yesu amekufa vibaya, amekufa vibaya, anakuja kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kibiriti. Mungu sio wafu, Mungu ni walio hai. Mpe Yesu maisha ukiwa hai, kabla hujafa. Mimi nilikuwa mtenda dhambi hapa hapa Kibandani, nilikuwa nikibaka, niliuza bangi, sigara, niliiba kila aina, lakini nimempata Yesu nikiwa hai, akaondoa chang'aa, akaondoa bangi, akaondoa uzinzi, akaondoa wizi. Sasa hivi ni mwana wa Mungu. Ali wote walimpokea Yesu, aliwapa uwezo na kuwafanya ni watoto wa Mungu. Kwa ndugu zangu, kuishi bila Yesu hasara, hasara. Hata kama una dini yako, hasara, hasara. Ni heri na mpe Yesu maisha. Saa ya wokovu ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wakati unakubalika ni sasa. Ukisema utampa Yesu maisha kesho, wakati kesho. Je, ukifa leo? Je, ukifa leo utamwona Mungu au utaweza kumwona? Ndugu yangu, Yesu anakuita kwa sauti ya upole, njoo, njooni wote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, mtapumzika. Inuka, pumzika moja ni Yesu mwenyewe. Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu liko pumziko. Na je, umesikia Waliosikia maneno haya, kama unapenda Yesu aingie ndani yako upone na moto wa jehanamu, fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zote nilizokukosea, nazozijua na nisizozijua. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Sasa umeokoka,